Baba Levo na Asma wana mahusiano ya muda mrefu.
Kumbe za ndani hizo matupu.
Hizo ni za ndani. Wana mahusiano ya muda mrefu. Isipokuwa tu saizi tu limekuja kuibuka kwa sababu ya ugomvi ambao upo kati ya mke wake Mama Ruby pamoja na Baba Levo mwenyewe.
This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Kama Asma ni mwanamke wako, mfukuze kwanza huyu Mama Ruby, yani achana naye, vunja mahusiano naye. And then ndo utengeneze mahusiano mapya na utuambie huyu, haya ndo mahusiano yangu mapya. Umeelewa? Lakini kile anachokifanya ni kumdhalilisha Mama Ruby.
This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Kuna vita kubwa ambayo inaendelea ya mahusiano ya Baba Levo na wake zake. Baba Levo kampa cheo Asma, cheo cha kuwa mke, akampokonya mke wake Mama Ruby, akasema kwamba cheo hiki nampa Asma. Mambo yalikuwa ya moto sana. Wewe kama mzee wa fact, nadhani utakuwa umeona hiki kitu. Hebu tuanzie hapo kwanza, ili sakata umeliona?
Nimeliona na nilifuatilia kwa ukaribu sana. Kwangu mimi nadhani Baba Levo anakosea pakubwa sana kwa sababu end of the day yule ni mke wake. Yule ni mke wake na Asma mwisho wa siku ni mchepuko. Umeelewa? Kuweka public masuala yako ya kimahusiano tena ya ndani ya ndoa ya mkeo sio mazuri. Unajua mpaka yule mwanamke anakuja kuongea vile anafunguka. Tafsiri kuna mauzi, kuna vitu ambavyo anatendewa vya kimakusudi. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi maoni yangu hakukuwa kuna haja ya Baba Levo kuweka public zile issue zake. Hata kama mwanamke wake alikuwa wa kwanza kuongea. We all know wanawake wameumbwa na mistake sana. Haikupi na wewe taa ya kijani na wewe kwamba na wewe uanze kuongea kwenye media, kwa sababu mwisho wa siku utakuwa umelingana akili na mkeo. Umeelewa? Sasa wewe onyesha ukubwa wako. Kama mwanamke ametweet na ameongea baadhi ya vitu, wewe kaa zako kimya, endelea kufanya shughuli zako, endelea kufanya mambo yako, na mtu akikuhoji mwandishi wa habari unamwambia bana, hii ni familia yangu na ni mambo ya kifamilia, naomba uniulize masuala ya kikazi na muziki, lakini familia yangu niachie mimi. Umeelewa? Sisi sote tuna familia, tuna wake, tuna watoto, lakini uwezo ukakuta Mr. Pimbi nimekaa hapa naanza kuongelea masuala ya ugomvi na mke wangu na nini, hata kama ameanza yeye kuongea kwenye media, mimi siwezi kwenda nikajibu kwenye media, hapana.
Asma mwenyewe amepewa cheo cha kuwa mke, au sio? Wewe unataka uko kwenye industry na ile pia wewe ni comedy, unafanya pia comedy, au sio? Unafanya nani tamthilia, lakini pia ni comedian tunafahamu. Na kuna kitu ambacho watu wanajua kwamba huyu Asma inawezekana yupo kwenye industry, lakini kuna namna kama vile Baba Levo, kuna namna vile anamtumia yeye Baba Levo labda kutengeneza kiki na vitu kama hivyo. Unaweza ukachukulia kama inawezekana kiki labda kitu kama hivyo.
Sifikiri kama mahusiano ya Baba Levo na Asma ni kiki, kwa sababu according to watu ambao wako karibu na Baba Levo na Asma ni kwamba Baba Levo na Asma wana mahusiano ya muda mrefu.
Kumbe za ndani hizo matupu.
Hizo ni za ndani. Wana mahusiano ya muda mrefu. Isipokuwa tu saizi tu limekuja kuibuka kwa sababu ya ugomvi ambao upo kati ya mke wake Mama Ruby pamoja na Baba Levo mwenyewe. Lakini ugomvi pia wa Asma na yani ugomvi wa mke wa Baba Levo pamoja na Baba Levo kuhusu Asma umeanza muda mrefu. Umeanza muda mrefu. Ulikuwa tu haujatoka nje. Lakini umeanza ni muda mrefu. Saizi tu ndo kwamba ndo kwanza umetoka nje na watu wanaona kama ni mpya, lakini ndani katika familia sio ugomvi mpya, ni ugomvi wa muda mrefu.
Baba Levo amekataa kabisa kumwacha Asma. Amempa nafasi kabisa kwamba Asma ni mchepuko wake, lakini Mama Ruby atabaki kama yeye kama Mama Ruby. Na Asma kulikuwa na nyepesi kwamba amempeleka nyumbani kwake. Hii nafasi ya mtu ambaye ya kusema kwamba mtu amempa nafasi ile ya Asma, au sio? Kampeleka hadi nyumbani kwake, au sio? Na anashindwa kumwacha kwamba huyu ni mchepuko wangu, lakini kamng'ang'ania. Hii unaichukuliaje?
Ni makosa makubwa sana kuongea mazungumzo aliyoyaongea Baba Levo kwamba Asma ndo mke wangu, kwa sababu end of the day yule mama Ruby bado ni mwanamke wake, umeelewa? Lakini pia kama Asma ni mwanamke wako, Mfukuze kwanza huyu Mama Ruby, yani achana naye, vunja mahusiano naye, and then ndo utengeneze mahusiano mapya na utuambie huyu, haya ndo mahusiano yangu mapya. Umeelewa? Lakini kile anachokifanya ni kumdhalilisha Mama Ruby. Umeelewa? Watoto wa Baba Levo wale waishakuwa wanafuatilia, yule Levo ni mkubwa, anafuatilia mitandao ya kijamii, anaona kitu ambacho baba yake anakifanya. Lakini wale watoto wengine ambao ni wadogo watakuja kukua. Hivi vitu vya kimitandao ni vitu ambavyo havipotei, vinaishi miaka mingi. Watakuja watagundua kilichokuwa kinaendelea baina yao na baina ya baba yao na mama yao. Watachuja, waangalie nani alikuwa mpumbavu, nani alikuwa mjinga. Wakikuta baba wewe ni mjinga, utakosa support ya kutosha kutoka kwa watoto. Watoto pia hawatakuheshimu kwa kiwango kile ambacho walipaswa kukuheshimu. Kwa ndio maana nasema hivi vitu vilipaswa kuishia ndani ya familia, wavimalize ndani ya familia. Hata kama Mama Ruby ambaye ndio mke wa Baba Levo alikuwa amesha tweet na nini, bado haimpi ruhusa naye Baba Levo kwa busara na hekima. Kama mwanaume unatakiwa utumie busara na hekima. Moja ya vitu ambavyo Mungu ametupa zawadi kubwa sana sisi wanaume ni busara pamoja na hekima. Tumepewa wanaume, wanawake hawajapewa busara na hekima, tumepewa sisi wanaume. Kwa hiyo Baba Levo alitakiwa kutumia ile kalama ambayo sisi wanaume tumepewa.
Nataka nijue kitu kimoja. Kuna clip ya Mwijaku ambayo leo ameiposti na kusema kwamba Baba Levo kwanza amekosea kumfanya mchepuko kwanza ampa nafasi ile ya kuwa mama yeye, ya kwamba yeye ya kuwa mke wake, lakini mke wake na kumtoa na mke wake kwenye nafasi yake. Lakini pia akasema unakuwa na mahusiano na mtu na mwanamke afu ni mchekeshaji. Ile ni kauli fulani ambayo wewe ni mchekeshaji. Ile kauli ya Mwijaku inakupa picha gani? Kauli hiyo amezungumza masaa kadhaa kabla ya kufanya interview hapa. Amezungumza kauli hiyo.
Kwamba unakuwa na mahusiano alafu ni mchekeshaji.
Amekuwa na mahusiano, Baba Levo kwa na mahusiano afu na mchekeshaji.
Mahusiano hayachagui kwamba uko na mchekeshaji na mwimbaji, sio mwigizaji, muogeleaji, sio mtu wa tennis. Mahusiano hayachagui. Nadhani Mwijaku anakosea. Anakosea, hajazungumza sahihi. Mahusiano, love doesn't ask why. Yaani msemo una maana kubwa sana. Love doesn't ask why. Mapenzi siku zote huwa hayana desturi ya kuuliza kwa nini. Hayana. Unaweza kukuta mtu ni mzima na akili zake timamu, lakini kampenda kichaa anayekota makopo. That's love. Ndio maana unaambiwa love doesn't ask why. Unaweza kukuta mtoto wa kitajiri kampenda maskini muuza mchicha, aliyekuwa anapitisha mchicha anauza, na kampenda. So love doesn't ask why. Nadhani Mwijaku amekosea kuzungumza vitu kama hivyo.
Una lipi la kumwambia Mwijaku kwa kauli kama hiyo?
Sio kila kitu unachokiona ni cha kucomment. Wakati mwingine vitu vingine unavikalia kimya ili usije ukaboronga. So ndio kitu ambacho Mwijaku amekifanya. Sio kila kitu unatakiwa ukizungumzie, ukiongelee. Vitu vingine viache tu, vipishe, viondoke.
Mwijaku kwamba kubali vingine vimpite.
Vimpite tu. Hata mimi sababu kuna vitu vingine sitaki hata kuvizungumzia. Vinapita tu kwa sababu unakuta huna vibe ya kuongea, akili yako haina utulivu, kuna vitu vingi sana vinakuchanganya ubongo wako, huwezi kuongea vizuri. Utaongea utaharibu.
Sasa hivi moja kati ya series moja ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana. Harakati zenu za Huba zinaendeleaje?
Harakati za Huba zinaendelea vizuri na sasa mambo yamenoga kweli kweli. Mambo yamenoga kweli kweli, mambo ni moto. Sasa hivi kuna episode zinakuja za ndani ya ndege. Tumeshuti kwenye ndege. Watu walikuwa wanasema kushuti kwenye ndege ni ngumu, lakini sisi Huba kwa mara ya kwanza ndio tamthilia ya kwanza Afrika Mashariki kuweza kushuti katika ndege. Episode karibu 4 zote tumeshuti kwenye ndege, juu ya ndege. Sio ndege, sio ndege inatembea, juu ya ndege inatembea. Episode 4 tumeshuti tamthilia Huba. Sio jambo dogo, ni jambo zito. Watu wengi sana wamelalamika na tulikuwa tunasikia wanalalamika kwamba oh, Tanzania bana huwezi kushuti kwenye ndege, huwezi kupata ndege ukashuti. Tumeshuti sisi Huba. Kwa hiyo mambo ni bulbul.
Mtu ambaye huwaga hafuatilii tamthilia yenu ya Huba inapatikana wapi na ni waigizaji ni Mr Pimbi na kina nani? Unaweza kwa brush ili kama ndo kuna mtu wa kwanza anakuona leo aweze kujua tamthilia yenu anafuatilia wapi.
Tamthilia tunapatikana DSTV Africa Magic Swahili. Kwa hiyo Africa Magic Bongo. Kwa hiyo ukienda huko unatupata sisi na unapata tamthilia Huba. Huba tuko huko Africa Magic Bongo.
Mm.